Natumia hivi. Ndugu mtazamaji wa Mkingandetitv Online, naomba nikusalimu kwa mchana wa leo. Ikumbukwe siku ya leo ni siku ya Alhamisi. Mchana wa leo nimebahatika kutembelea sehemu moja inaitwa kwa Mama Milinga. Wengi tumezoea inaitwa kwa Mama Milinga, lakini hapa pia pana hall. Kwa hiyo wengi ambao wanakuja kwenye masherehe ndio wamebahatika kufika hapa. Siku ya leo nilikuwa nimealikwa na mamangu ni kwa ajili ya kupata chakula ya mchana mchana na kuelekeza mandhari na mazingira kwa ujumla jinsi yalivyo. Nimebahatika kukutana na chakula kizuri kama unavyoona siku ya leo napata chipsi. Hii ni chipsi kuku. Lakini mama anavyonielekeza kuwa amegundua hivi na amevutiwa mara baada ya kuona watu wengi wanakosa sehemu ya kupata chakula, sehemu ambayo imetulia, haina kelele, yenye nafasi kubwa kama hii. Unaweza ukaja na watoto wako mkaamua kukaa hapa, watoto wakaendelea kuchezea mabembea, lakini pia kuna magari ya watoto, kuna sehemu kubwa ambayo watoto wanaweza wakacheza mpira, wakati sisi wazazi tunaendelea kupata vitu vizuri na vitamu kama hivi. Mama Milinga, kwanza habari ya mchana.
Ni nzuri tu.
Kwanza nimefurahia chakula chako, chakula ni kizuri.
Asante.
Hebu wabrifu ndugu zetu, majirani zetu wa Tanzania kwa ujumla, ni nini kilichokuvutia hadi ukaamua kufungua sehemu nzuri kama hii, na utuambie kuna nini na nini ambacho tunaweza tukapata kwenye mazingira kama karibu.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa kweli nimepata fursa hii baada ya kuona eneo langu hili lipo vizuri kwa ajili ya kufanya biashara yoyote ile ambayo kwanza inampendeza Mungu na pia na wanadamu.
Mm. Sawa kabisa.
Nimefungua cafeteria.
Okay.
Cafeteria hii ninauza kuku na chipsi wa KFC na hapa mahali panaitwa MMFC Cafeteria.
MM.
MMFC Cafeteria ndio jina ambalo nimelisajili logo yangu, maana hapa ninapaendesha kwa usajili, leseni ipo, hakuna shida.
Safi sana.
Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, karibuni mpate chipsi za KFC na kuku wake na baga, mihogo nani, vyakula vidogo vidogo, nyama choma, mishikaki, chipsi za nani, sausage kwa watoto wadogo, na pia ni eneo la kuchezea watoto wadogo michezo ya kila Jumamosi na Jumapili, maana hapa kuna shule, kuna daycare ambayo inaendelea hapa ya watoto wadogo kuanzia miaka 3 mpaka 5.
Nashukuru sana. Mhm.
Watoto hawa wanalelewa kwenye mazingira mazuri sana, ambapo hata nyinyi ndugu watazamaji mkiona ni maeneo ambayo ni ya usalama na uhakika, watoto hawawezi kupata shida yoyote.
Okay.
Madarasa ni mazuri na sehemu za kulala zipo. Kwa hiyo unamleta mtoto kwa ajili ya kufurahia chipsi, kuku na pia na michezo anacheza. Magari kwa bahati nzuri au mbaya yapo ndani, nimewafungia, lakini wengi wao wanayafahamu magari.
Sawa sawa.
Nawakaribisha ndugu wananchi majumbani humo, majirani zangu na wale ambao wako mbali, karibuni. Pia tuna delivery, kama unakaa mbali unaagiza, tunakuletea mpaka ulipo.
Okay.
Tutakuchaji gharama tu ya usafiri, lakini chakula kizuri utapata cha moto, na kama mlivyomwona mtangazaji wetu hapo anapata mezani kitu roho inapenda, sio vya kuagiza, nimeviandaa mimi mwenyewe na kamati yangu ya hapa.
Mm.
Asante ndugu mtangazaji kwa kunitembelea.
Asante sana, asante sana ndugu msikilizaji, kama ulivyomsikia Mama Milinga alivyokuambia kuwa kuna chipsi, kuna kuku, kuna sausage, kuna baga, kuna miogo ya kuchomwa, miogo ya kuchemshwa, yani kuna uasili fulani, yani ukihitaji kupata chakula kizuri cha Kitanzania kinapatikana hapa. Ukihitaji kupata sehemu nzuri ya watoto kucheza wakati wewe unasubiri chakula, panapatikana hapa, uwanja mzuri, anakwambia kuna magari ya watoto, lakini pia na bustani kubwa sana kama unavyoiona pale. Ukihitaji mboga yoyote ya majani au nyanya, karoti, bilinganya, nyanya chungu, vyote vinapatikana hapa hapa. Sio kusema navinunua sijui kutoka Moshi au kutoka wapi, hapana, vyote anavichuma hapa na vinaandaliwa pale kama ulipoona. Kwa hiyo Ukihitaji sehemu ya kutembelea ukiwa na watoto wako au wewe mwenyewe, wewe na rafiki yako, au ndo mnaanza mahusiano lakini mnahitaji sehemu iliyotulia muweze kuongea vizuri, karibu hapa kwa Mama Milinga, papo vizuri. Sio hivyo tu, hata mkihitaji sherehe, harusi, send off party, kitchen party, kuna ukumbi mkubwa upo pale nayo inapatikana, lakini mnaweza mkaamua kufanyia nje, ikawa tunaita garden, kapanga hapa viti nini na nini, kama unavyoona fence nzuri pakubwa tu mnafanyia hapa. Kwa hiyo karibu sana hapa, tutakupa location. Ukihitaji namba za simu, ukihitaji chakula uletewe popote ulipo, kinatengenezwa hapa, kinaletwa. Anakwambia atakuchaji nauli tu, lakini bei ni ile ile. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mkingandetitv Online, tuungane, tusapotiane, tule chakula cha asili kilichotengenezwa na mtu wa nyumbani na kilichotoka shamba kwa wakati. Chao, tuonane kwa wakati mwingine. Asante sana.